Na ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Chaho Sport leo, katika Chaho Sport leo tumezungumza na mchezaji Feisal Salum Abdallah Toto. Feisal Salum bwana leo alikuwa anahojiwa na chombo kimoja maarufu sana cha habari hapa nchini, Clouds FM. Clouds wamefanya na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah mida ya saa 1 na Feisal kuanza kumwaga cheche mbalimbali ambazo hata washabiki wa Yanga wenyewe hawaamini kwamba hiki anachokizungumza mchezaji wao Feisal Salum Abdallah Toto ni kweli ama ni uongo. Bwana Feisal amezungumza kwa ufupi tu, amesema yeye hana visa na mashabiki wa Yanga, hawachukii mashabiki, hawachukii wachezaji wenzake wa klabu ya Yanga, bali yeye ana kesi na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Feisal Salum Abdallah bana amesema akitaka kurejea kwenye klabu ya wananchi, kwenye klabu ya Young African, wana fainali hawa wa kombe la shirikisho, basi rais Engineer Hersi Said aondoke, ndio Feisal Salum Abdallah anaweza kuja kurejea kuchezea klabu hiyo ya Yanga, la sivyo basi anaomba kuvunja mkataba wake. Je, ni mambo gani ambayo Engineer Hersi Said amemfanyia Feisal Salum Abdallah? Ni vitu gani ambavyo vimemuuzi zaidi mchezaji Feisal Salum Abdallah Toto mpaka kufikia hatua ya kutaka kuvunja mkataba? Ni siri gani ambayo imejificha hapo? Feisal mwenyewe amezungumza kwamba ni manyanyaso ambayo ameyapitia kwa muda mrefu zaidi, na ndio maana akaamua kuvunja mkataba na klabu ya Yanga Sport Club. Anataka kuvunja mkataba kutokana na manyanyaso ambayo ameyapitia ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na manyanyaso hayo alinyanyaswa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Je, ni mambo gani ambayo Engineer Hersi Said amemnyanyasa Feisal Salum Toto? Subscribe katika chaneli yetu ya Chaho TV, basi mambo yote utayapata hapa hapa, habari, DW, historia, tiba zetu, vyote utavipata katika chaneli ya Chaho TV.